Haya, mimi niko na upungufu wa sauti kwa sababu niko na huzuni. Mwanzo, Dr. Boni Khalwale na familia yako, tafadhali kubali rambirambi zangu na familia yangu na watu wa kutoka Westlands. Poleni sana. Tumempoteza mama, lakini tunakuombea uwe na nguvu ya kustahimili majonzi. Na kwa sababu mimi huongea kwa ufupi, mtaniruhusu niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, tuko hapa katika kaunti ya Kakamega. Tuko katika eneo la Malinya karibu na Musingu High School. Unajua hii Musingu High School tunapoongea wakati huu imewaletea hapa madaktari wawili. Mmoja ni Dr. Boni Khalwale. Huyu ndiye daktari ambaye atakuwa gavana wa Kakamega. Mnakubali maombi hayo? Mnakubali maombi hayo? Daktari mwingine anaitwa Brian Lishenga. Mnajua huyu jamani wa Musingu pia kama Dr. Boni Khalwale? Bas, mnajua huyu jamaa anataka kuwa seneta wa Kakamega, kweli au uongo? Mmekubali ile ombi? Alafu pia kuna mawakili wawili. Mmoja anaitwa Nelson Havi na mwingine anaitwa Edwin Sifuna. Havi hatakuja kuomba hapa kwa niaba yake sababu ameombewa na waliokuja mbele yake. Mimi naomba hivi, rais wa taifa la Kenya atakayechukua mamlaka mwaka ujao ni Edwin Watenya Sifuna. Mnakubali? Nani? Nani? Ni hayo pekee. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana. Sitaki mzee wangu Atwoli afikiri katika hii matanga ya leo tumekongamana kumsema sema. Nataka nichukue nafasi hii nikaribishe bibi Atwoli ambaye ni rafiki yangu, ambaye alikuwa anatembea na Wamalwa, Roselidah Atwoli, please step forward. Roselidah, karibu, take the mic.
Hamjamboni wote. Siwa W. Sisi tuko hapa kusema pole mheshimiwa. Pole sana. Na nimesikiza mahubiri ya Father. Ametuambia mama yuko karibu sana na watoto wao. Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna, mtoto yangu. Mimi husema mimi ni mama ya Sifuna. Na nyinyi kina mama wote, nyinyi ni mama ya nani? Wamama wote Kenya yote, nyinyi ni mama ya nani? Mheshimiwa, umebeba aspirations za watoto wetu. Sisi kina mama tumechoka kukaa na watoto nyumbani, hawana kazi, matibabu, mama ndiye anabeba, tunalea wajukuu kwa maana watoto wetu hawana, they have lost hope. Na ukisimama Mheshimiwa Watenya, tunaona kama umeturudishia sisi kina mama hope. Na mimi vile nilisema, wewe ukiwa mama, hii tumbo haichagui. Mimi ni Mluya, naweza zaa Mkikuyu, nizae Mkalenjin. Kuna mwana mama tumezika, ni mama Mmasai, amezaa watoto Waluya. Tumeelewana? Sasa sisi, mimi naomba vijana kina mama all over this country wenye tumepitia mambo ya matibabu. Juzi wakati stima imepotea, Kakamega General Hospital watoto 12 walikufa kwa nursery. 12 kids died that night. Matibabu tunaomba, masomo tunaomba. Mheshimiwa Boni, pole sana, na naambiwa mama na vijana na hata kina baba tusaidiane ili Kenya isonge mbele, na Mungu awabariki sana.
Makofi kwa mama Atwoli. Atwoli wewe sikia. Luba waleta bindu vya tutam khula khunula khale mukhali wo khutsile kabisa kwenda huko.
Karibu kidogo.
Asante.
Tuanga 2 minutes.
Nataka kusema pole sana Senator kwa kumpoteza mke wako mpendwa. Nimejua hilo ni pengo kubwa sana kwa sababu mama huwa anafanya kazi muhimu sana. Lakini tunataka tu kukuambia kwamba wacha Mungu akakulinde akaendelee kusimama pamoja nawe. Nataka kuambia Wakenya na wale mko hapa, tafadhali, leo tumeweza kupata kijana, na huyu kijana ametoka kwake Mungu. Hatukuwa tumejua kwamba kijana atakuwa pale kama Edwin Sifuna, lakini Mungu ametuletea. Hatutakataa, hatutaanza kusita. Wakati wa sasa tuweze kumpatia full support, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ndiye amemteua. Kwa hivyo tunasema kwamba kila mmoja ukiwa hapa, haswa wamama, kwa sababu nyinyi ndio mnapiga kura zaidi, tunasema sote, huyu ni mtoto wetu tumezaa, na wakati ukifika mtoto kuzaliwa lazima azaliwe, ama mnarudisha kwa tumbo?
Hapana.
Mamwire Nyamunda. Hapana, ni lazima afanye nini? Atoke. Kwa hivyo wamama tutazame push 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 zaidi ili aweze kuzaliwa. Na wakati wa sasa wengine wanasema kwamba yeye ni mtoto sana. Nikashindwa, kwani amejaribu, mmemjaribu mkaona ni mtoto hawezi kazi? Mwache ujinga wenu. Sisi tunasema leo ni kijana na anaweza, ametosha, ataweza kutuongoza kama rais wa sita wa nchi hii yetu ya Kenya. Kaweze kubarikiwa.
Thank you. Tumsikize.
Huyu ni Dorcas Kidogo kutoka pale Vihiga.
Asante, tumsikize ndugu yangu ambaye ni speaker wa County Assembly of Busia, but next year he's going to be the governor of Busia.
Asante sana gavana mtarajiwa wa Kakamega. Kwa majina anaitwa Wafula Odilo, mimi ndio speaker wa Busia, na leo nimeleta rambirambi kutoka kwa watu wa Busia, kwa watu wa Kakamega, kwa gavana wetu mtarajiwa. Pole sana kwa kupoteza mama. Hiyo yote ni mipango ya Mungu, na nafikiri Mungu pia anajua ni sababu gani alichukua mama. Pili, ningependa kusema kwamba sisi kama watu wa Busia, sisi ni watu wa jamii ya Mrembe. Sisi tutaungana na watu kutoka Trans Nzoia, tutashikana na watu kutoka Bungoma, tutashikana na watu kutoka Kakamega, tutashikana na watu kutoka Vihiga na Busia kwa jumla, na tutaongea kwa sauti moja. Boni Khalwale umekuwa ukituongoza kwa muda mrefu sana, na umeshatuambia kwamba sauti yetu iko hapa hapa karibu na sisi, na sauti yetu ni nani? Sifuna. Kwa hivyo Disemba, ndugu yetu sijui akifanya Bukhungu, sijui inaitwa Bukhungu 3, pia sisi tutakuja kufanya yetu Kakamega. Wapenda wasipope, ama nyinyi mnaogopa? Kwa hivyo tutakuja Kakamega kupanga hiyo mambo. Kitu ya pili, ndugu yangu, heshima si utumwa. Tumekuwa tukiheshimu watu, tumeheshimu jamii mbali na mbali, na tunaomba kwamba tuheshimiwe. Ukituheshimu tutaishi vizuri, lakini pia mkitudharau hatutataka kwenda mahali tunaenda. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Sisi watu wa Busia tuko na nyinyi, asanteni sana.
Asante sana mzee wangu, ndugu yangu Mheshimiwa Bifwoli Wakoli, former MP of Bumula.
Ndugu yangu Daktari Boni Khalwale, otibishie omulosi wo nende bechile kamasika bosi nabakhesya mulembe, mulembe lundi, mulembe mia, mulembe te.
Lembe. Mia mia. Tete.
Vile daktari amesema, kwa jina anaitwa Daktari Bifwoli Wakoli. Kwanza nilisomea hapa Kakamega katika shule ya Mtakatifu Petro Seminario hapa Mukumu. Nilitakiwa niwe padri, lakini.